Hii ngoma inabidi turudi nao from the top, eh?
Hey, of course.
Itabidi turudi nao from the top. It's a brand new song kutoka kwa Noti Flow na tuko naye hapa kwenye studio Mambo Mseto kama kawa. Hii ngoma mpya inaitwaje this one?
Nishike.
The other one, eh?
Yeah, featuring. The other one is called No Time.
No Time.
Yeah.
Reggae vibe, amazing sana.
Reggae vibe, yes.
Alafu hii hapa
Inaitwa Nishike, collabo na Ugandan artist.
Me, this one is mine, yani.
Thank you.
Ah, webale nyo.
Asante.
iko moto sana. So kabla tujaendelea na hiyo ngoma, kuna kipindi ambapo last it was in December, right?
Yeah, December.
Ambapo Mustafa Colonel alikuja hapa na akaweza kusema baadhi ya vitu hapa akikutuhumu. And one of the things ambazo alikuwa amesema ni kwamba mahusiano yenu yalivunjika kwa vitu fulani. Labda ungeweza kutuambia what was the cause of your relationship kuisha?
Yeah. Well, he cheated on me.
Kuvunjika. Oh, he did?
With a person you know or a stranger?
Well, a person he knows, I don't know the person, but apparently I found messages. Usually I never go through someone's messages because I'm afraid of getting hurt and everything or finding something that will hurt me. But that day, there was a video call. And I was like, from a woman that looked a bit older and stuff. But yeah, so I was like, whoa, wait. Me and him, we're in a relationship, but we never even video call. I mean, if we want to see each other, it just comes through, Nini. We just voice call. So how come he has a video call? So I ignored because he was in a bathroom. But then she kept calling, sending messages, calling. So I was like, let me just check. I thought maybe it could be important, maybe an emergency or something. So when I went to check, I picked the call and then she saw me, and apparently she knew, she obviously she knew, everyone knew we were dating.
Ukapatana na message.
So she hung up. But when I went to the messages, oh God, it was disappointing.
Okay, alisema pia kwamba haku mention hiyo, but alisema kwamba mlikuwa na vurugu na wakati mwingine ulikuwa unampiga, unamuuma, unamtia meno.
Namuuma. Ana alama kweli kweli.
Was that true? Is that true?
Yes, but it was just once. It was that time I found the messages. Like, kama ni wewe utafanya, mi nilikuwa upset. Yeah, it happened, but I'm not proud of it. But
Ulimuuma hiyo siku ambayo uligundua kuwa he's cheating on you that one time.
that day, yes, ndo it happened.
Did he ever beat you katika uhusiano wenu? Ashai kupiga?
No.
Okay, alisema pia ulichukua account yake ya IG.
Sema kuwa ni hasira.
Sikuchukua, he gave me the password, so hiyo sikuchukua. Kuna time he had lost his phone and he kept asking for my phone, so I ended checking kwa Instagram yake. So I was like, why not just log in with mine before you get your phone? And then,
So hii account ya Noti Flow fans or Noti Flow is actually Mustafa's.
Mustafa's.
You changed.
yeah,
Mbona ukafanya hivyo yani? Hasira nini, Noti Flow?
yeah, lakini
Okay. Ningependa kujua kabla utuambie kama ni hasira ama nini, ningependa kujua sababu ya kufanya hivyo ilikuwa nini.
ona mwenyewe aliniambia, unaona, how can I explain? You see that time after the breakup, I mean, after the fight and everything, he, yeah, anashindanga anapoteza simu.
Just try.
He lost his phone again. So he got a new phone. And obviously me and him, we were not talking because we had already fought. So when he asked me for a password, I never changed the password. It's not my fault that he forgot the password.
So will you give it back?
So when he asked, I wasn't talking to him because we had a fight, obviously.
Will you give it back to him?
Well, it only has like 30,000 followers. I have 260 something
Unaweza kumpatia.
Mpe.
thousand followers. Sasa naweza
Hiyo ndogo kwake inamaanisha si kingi sana.
Tuko na Mustafa hapa kwenye laini ya simu. Mambo vipi Mustafa?
Fiti.
Noti Flow yuko hapa, unaweza ukaongea naye. Mnaweza mkasalimiana jamani. Kwani mna beef mpaka salamu pia?
Sasa salimiana nini?
Amsalimie ni mwenzako. Sema naye.
Yeye anajua anafanya nini?
So amekubali kwamba kweli alichukua na amekubali
Alichukua account yako.
Yeah.
kwamba kweli mlikuwa mnatofautiana, amekubali kwamba kweli alikuuma, lakini alikupata ulikuwa una cheat.
Kama una you're being unfaithful.
Is it true?
Sasa mi hapa hata sijui niseme nini. Hakuna ukweli. Mtu alipiga simu, ni simu tu ilipigwa, mtu ni mtu tu, mimi si eti tunajuana, ni simu ilipigwa.
It's true. The messages.
Hakuipiga tena mpaka baada ya hapo. Kwa sababu hata nilimuuliza mwenyewe mbona tusimpigie huyo mtu simu.
Messages, Mustafa, messages.
Messages. They were talking about Lipunda.
Hakuna
So
Yeye mwanamke ndio alikuwa anajishoboka. Ndio alikuwa anashoboka huyo demu. Mimi hata sikuwa najibu vitu kama hizo. Kwani si unatongoza, na ukitongoza si wewe unaangalia au jibu?
But he was replying. If he was replying, it means he was interested.
I was replying, but nilikuwa na reply ya uongo.
Ah.
Akiniambia Mustafa utakuja kuniona, anasema yeah, I'll come to see you, I'm in Ngong Road. Ikifika after 1 hour na change story, nimekwama kwa mvua. That's how it was. It was not real. It was yeye ndo alikuwa amejipa si.
But
Mbona ulikuwa wafanya hivyo na uko na mpenzi?
yeah, why not just say no?
You see, kuna mtu unamvuta afu unamkata.
Kisa lengo?
Kuna watu, we are in business, bro. Sisi ni wasanii na wasanii kuna meeting noti flow siwezi enda naye.
Lakini unamwarifu. Let her just be in the know.
See? Yeah?
Meeting ya Lipunda, obviously he wouldn't tell me.
No. You see, kuna watu unaweza wakataa na kimpango. You see, there's some people you can't do say, hey, we kwenda, we pumbavu.
Okay. Kwa hivyo ni kweli, tuje tu kwa ngoja, Mustafa tu, ni kweli kwamba kweli kulikuwa na msichana ndio alisababisha mkaachana?
Hapana, mimi sitaki sababu ya tuachane ni IG account. Hiyo ya msichana hata ilipita tukarudiana vizuri.
So utampatia?
Hakuna story ya password kupotea, hakuna lolote. Yeye anajua hata tulikuwa mwisho ni lini. Hata juzi tulikuwa hapo nyuma, si tulikuwa pamoja.
Okay. Sawa. Yuko hapa basi mwambie kuhusiana na page Instagram.
Ya Instagram.
He told me to delete the account. So then I said, Mimi, mi najua vile ku get followers ni hard. No get out 30 something thousand followers is hard. So I'm like, I'm not stupid. Why delete an account while I can keep it for myself?
So will you, why are you willing to give it back to him?
So I decided to keep it for myself.
Unaitaka page yako?
Unajua Tuva.
Unaitaka ama?
Obviously ni mali yangu. Unajua venye alifanya hiyo kitu, yeye alifanya hiyo kitu. Anaona ni kidogo lakini ni naona amenigeuka, ameni betray, unaget eh?
Unaitaka account yako ama hauitaki?
I want my, hey, it's mine.
Okay, utampatia account?
Do you want
It's mine. The last time anajua ndo nivurugane naye kabisa.
If
Nilimwambia noti flow, shika simu yangu ndio hii, weka password, wewe ukwe bado admin, bado still tukue.
Okay.
Akakataa.
Okay, tuachane na hiyo. Kuna wakati very fast, very fast in very few seconds. Kuna wakati Noti Flow ulikuja kwa make claims kuhusiana na huyo akisemekana kwamba yeye sijui ni dume jike. Were these claims ulivyosema kwamba ukimtuhumu, kuna wakati ulimtetea ukasema kwamba did you mean what you said about,
kufoka tu kwa hasira?
I'm not the one that said, it's some other people that were saying.
but is it true?
So for me, I was trying to, like, I don't know, man.
But what,
I don't know where he lives, so I don't know.
so hujaijua nyumba yake?
Z.
Okay. So hizo story wewe ulikuwa unasema kwa sababu ya hasira, sio kweli
Long story.
Kwa sababu watu walikuwa wanasema because unaona
kwamba yeye ni dume jike. Have you ever caught him with another man?
no, but no.
Okay.
Interesting. Na kwa wale ambao wanasema wewe msagaji, maanake kuna swali imeulizwa pale mitandaoni.
All right.
Ati nini?
Utawaambia vipi usagaji?
What's usagaji?
To you, usagaji is lesbianism.
What? No, no. How will I have dated him if I was lesbian?
You heard it from her. Exactly. Thank you. She's put it out there straightforward.
Mustafa, asante sana kwa kuongea na sisi kupitia kwenye Mambo Mseto.
Yeah, poa poa.
All right.
Ushasikia.
Ni moto.
But ukiwa na mchumba, surely
You guys, did you guys have to call him, guys? Like,
we have to hear both sides of the story. That's what journalism calls for.
obviously he's not gonna. But did you hear him? He said there was someone, right? And then he was like, I was just.
Yeah. And you also confirmed that ulikuwa unasema kwamba yeye ni dume jike kwa sababu some other people were saying, so it wasn't a,
Na hajawahi tembelea pia kwake. Hii story ndefu.
okay.